Kagundo Road.
Aha, tupeleke Kagundo Road ilikuwaje?
Tulivukanga hapo Kagundo Road. Hiyo time tulikuwa tu mimi, Kadere na mtu wangu. Masanso alikuwa amesimama hapo matraffic. Hiyo masaa tumetoka kuiba tenje tu mali wako hapo mbele. Si wao uambiwa. Sasa tumevuka na senke urushanga kiboko inapiga mtu wangu hapa kichwa. Senke nikaanza kwenda hivi. Sasa unajua hapo ni wewe na Mungu wako ndio. Hadi ni bahati ni upata na Kadere wa senke. Niwe na kama nimekalia pikipiki yake. Hao watu wangu nao kakimbia Murifa kacha pikipiki rani kachomwa. Tupatikana kwa nyumba tukipika. Sio time nakumbuka tulikuwa tunapikanga sapa usiku. Ai, tunashindwa kwani ama karao shida yao ni gani wamekuja huku ima sana wakujangi. So kuja ndo wanatoa mtu wangu kwa nyumba wanaenda wanamuua. Sasa inabaki mimi ndo niko kwa nyumba nimegongwaje mabari. Piga nduru. Sio time ndio majirani hukuja wanalia, huyu msichana kuna mimba msimpige. Ai, mimi najua nilidhani wamekuja wameshika mtu wangu wamemwambia wampeleke stenje. Wao waenda wanamuulia, sijui ni Kayole. Nikakujanga nikasikia diriba. Ati mtu wangu ameuliwa. Ndio nikashikangwa sana stress, mimba yangu ikatoka. Niendanga sana ongea na Probo, unamwambia mimi hata sasa hivi unaniona hivi. Sina mtu wa kunitoa. Hadi hivi unaniona hivi hadi sina mtu wa kunitumia do. Jilinono huko bado ni mateso, lazima ukuwa na pesa, lazima ukae vizuri. Kama huna unaweza baki ukihangaika. Kwanza nakumbuka siku niliingianga siku ya kwanza remand. Niwe nanga na sabuni, suruali, mafuta. Hadi sikumaliza nguo siku nikanyang'anywa.
Karibu sana sis, to our stories. Sisi tunafanya stories za crime, eh? Wase wenye maybe washai date madingo, wase maybe washaipitia kwa kesi za crime pia. Unatueleza ilikuwaje. So kidogo na kuona umetulia. By the way, niwaulize, mbona mnaekanga, mbona wewe uko na pin mbili kwa mapua?
Ni urembo.
Eh?
Urembo.
Ni hizo mbili peke yake ama kuna zingine?
Hapa sijaweka earrings. Sijaweka earrings.
So urudi weke earrings, urudi weke hizo mbili
Hapa kwa mdomo.
hapa chini. By the way, hii ya chini inamaanishanga nini? Hii ya hapa chini inamaanisha nini?
Sijui hadi mimi nimeweka jile urembo.
Wewe umeweka juu ya urembo, but haina meaning yoyote kwako. Ni urembo tu. Alright, maybe kwa mwenye anakutazama utueleze kwa majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi na life pale home ilikuwaje ukigrow?
Naitwa Penina Wambui Kayela Kasupu. Nimezaliwa Dandora na nimelelewa Kayela Kasupu.
Ati Kayela? Eh. Kayela Kasupu.
Kayela Kasupu.
Hiyo ndio jina ya nickname ya Penina Wambui.
Nickname, jina yangu ni Penina Wambui.
Tueleze Peni, tueleze life ya ghetto imekuwaje ukiwa mdogo, ukigrow.
Mi saa time nilikuwanga shule, nilianzanga dingo nikuwa 13 years. Sio time nilianzanga kuja sasa kumeet boy na sikuwa boy ni gaidi mwizi. Sasa ilikujanga ikafika time nikakaanga kwetu nikaenda shule, ikafika asubuhi nina kwa huyu mtu wangu nakaa huko.
Kwanza home ulisoma mpaka wapi kabla uanze kuingia stori za udingo?
Nilianza udingo class 7. Ndio nikapata na huyo boy nilikuwa class 7, nikaanza udingo hadi sasa hajanisaidia, hadi sasa hivi anapishana hivi.
Haijakusaidia mahali popote.
Hajanisaidia.
So tunataka utupe tu riba yako pole pole, step by step, mtu akupata ajue Peni ni nani, kasichana kasupu, kanaitwa kasupu tu kwa bure ama iko na meaning. So ulianzaje udingo? Ukisema ulianza udingo, ni udingo aina gani wewe ulikuwa unafanya?
Mimi kazi yangu nilikuwa ngianga na mtu wangu mboka.
Eh?
Masenke. Kwa tuendanga naye mboka Thika. Tunaiba hadi pesa zetu tulidunganga, tulichukuanga mingi ni 30K. Sasa unajua tulikuwa tunaingia mtu wangu yeye, mimi sana nilikuwa mbebeanga hiyo bunduki yake.
Tuanzie hapa, ulipatanaje na huyu jamaa ukiwa shule?
Nilikuwa shule.
So ulijuaje ni dingo? Ulikam kuja kuunderstand ni dingo after what time?
Boy unajua nilikuwa hiyo time nilikuwanga kwetu, nikatoka kwetu nikaenda kukaa na yeye. So time nilikuwa panganga nyumba, ai nikapatanga masilaha zake kwa nyumba. Ai na nikamuuliza, na kwani rada hizi vitu ni za nini? The boy hataki kuniambia, ananiambia ati hizo vitu ni za mjengo. Namuuliza hadi kitu hii sasa ulikuwa nao ni mjengo ama ni ya nini?
Sasa ndio ilikujanga ikafika mahali. Hiyo siku tulikuwa tumekaa na yeye ameenda kuiba. Masanso kuja hadi kwake kumtafuta. Inabaki mtu wangu ameenda exile.
Wewe ndio umebakia.
Akaendanga, sasa mimi ndo nimebakia. So time nilionanga mtu wangu ameenda exile ndio pesa ya rent na inalipa na sikuwa na pesa. Sasa ndo nikaanza kwenda kwa coach na mabeste zangu. So time nikakaa kwa mabeste zangu ndio sasa nikaanza kutumia mihadarati.
Sasa hiyo umeacha nyumba yake na ameingia exile, umeachia nani nyumba?
Vitu zilikujua na watu wao. Sasa walikujia vitu, ndio sasa mamake kuja aniongelesha vibaya, anaanza kuniambia ati mimi ndo nafanya mtoto wake anaiba, ati mimi ndo namchocha. Na yeye mwenyewe ndo alikuwa akuja ananiambia, yani nikae katikati kwa senge nimsafishie ndio aweze kuchukua simu ama enda dunge mahali. So time sasa tulikanga 3 months, alikaa 3 months exile ndio akarudi.
Wewe sasa ulikuwa umeenda wapi?
Hiyo time nilikuwa naenda kwa mabeste zangu kwa kanga coach, tunalala huko nje, tafuta chakula. Yaani hadi kuna mahali ilikuwa inafika tunakaa wiki kaa tujakula. Yaani manguo kazi ilikuwa kuomba, tunatumia mihadarati. Kwanza besti yangu mwingine alikuwa itangwa Bobo. Huo sasa ndo alikuwanga mbaya. Yeye ndo alikujanga akaniharibu na alikujanga akakufa. Sasa unajua tulikuwa tunaendanga naye kwa klabu, tumeweka masticons. Ai, si unajua tukiingia kwa bar, wazai ukiingia lazima wakuite. Ai, si tukapatanga mjango mwingine na akona pesa hii pande na simu. Si mimi niingia kwa bar, mzai ameninoki.
Amekunukia.
Eh. Sasa ilifika masaa ya kwenda home. Ai. So unajua si kazi yetu ilikuwa unaekea mtu dawa na kwambia twende lodge. Unajua ukimwekea dawa kunywa analala. Sasa time hiyo siku tulikuwa na Bobo, hiyo ndio ilikuwa mboka yetu. Tunaekea tu mchele.
Ya kwanza sasa mko na Bobo, chali yako sasa ameenda exile.
Eh, ameenda exile. Sasa ndio nikaanza kulala nje. So time alienda exile ndo akakaa miezi 3 akakuja akapata vitu zilichukuliwa. So time najua yeye aliendanga exile, mimi nikabambwa, nikapeleka Lang'ata.
Ngoja, unatupeleka mbio mama. Umeruka hii, umeruka hii. Turudi hapa kwanza kwa Bobo. Hapa mahali mlikuwa mnaenda klabu.
Eh.
Mkienda klabu unasema mzae alibambika na wewe. Na wewe ukaingia box.
Na mimi nikaingia box jili. So unajua mtu wangu alikuwa ameshikwa, lazima mtu atafute do.
Ehe.
So unajua si kazi yetu ilikuwa inaenda kwa bar, ukiingia kwa bar huwezi pata mtu anakuita ama amekunoki akuite. So unajua time yetu yeye alikuwa ananunua pombe, mimi naulizwa unataka pombe gani Chrome. So mimi naenda naongea na huyo counter. Anaenda anakujia na Chrome ameweka maji. Na akishapewa pesa mimi nikitoka tuwachukue na huyo mbaba unajua obvious amwekea dawa tuenda naye kwa lodge na lale. Tumuibie.
So ashalipa lodging.
Eh. Sasa unajua akifika huko ni kulala atalala. So unatoka tu na tenje na pesa.
Wait, dawa utamwekea time gani? Utamwekea time bado mnakunywa hapa ama unamwekea mkiwa lojo?
Eh. Time tukikunywa sasa unamwekea kwa pombe. Ndio ukisema akifika kwa nyumba atakuwa amelewa, amelemewa alale. Ai, so unajua hiyo ni rada na mtu ako napo gembe na ako na do. Ai, na besi yangu pia ametekwa kwa lodge nyingine. Huyo mzae alikuwanga na 30,000 na simu yake ilikuwa ya 50,000. Ndio tu mporanga kiete.
Simu alikuwa amekuonyesha password ama uliona aki?
Pin hadi alikuwa ashaniambia hadi pin yake ya M-Pesa kila kitu. Sasa kazi yangu ilikuwa akinunua pombe ananipea simu naenda nalipa. Naambia huyu mtu wa baje. Jili mimi yenyewe sikunywangi pombe, fanyaje jili ni Chrome nataka. Hiyo chupa ya Chrome tafuta chupa iko empty niweke maji. Sasa unajua mimi sitaki pia mimi zangu zishike ndio niweze kunyang'anya ule mjango. Sasa unajua mzee wenyewe akishalala wewe unamtoka simu, unamtoka do. Yufika mahali tunakuja tunapatikana. Tunajulikana sasa kazi yetu ni gani.
Wait. Tufike hapo. So hii time huyu mzae wewe ulitoka na ka 80 na beshte yako.
Pesa yangu alitoka na kidhati 30,000.
So hii do mmetoka nayo mnaenda nayo wapi?
Hadi ndio yenyewe ilikuwa inatusaidia.
Ni sherehe kama gani sasa wewe dem tuambie ulikuwa unapiga sherehe gani?
Sherehe, tunaenda rege, tunanunua manguo, yaani tunatumia mihadarati. Yaani ulikuwa unapata tu pesa zinaenda kwa mihadarati. Hadi kukula yenyewe unaona hadi huwezi kula. Jili obvious kukuwa na pesa upatangi hadi muda ya kukula. Hiyo kitu unajua time saa wazazi wangu walikuwa uhai, nikaenda nikamuzisha mkoro wangu kidhati. Nikabaki na kisiksi nikapea bado mzee wangu kiteni. Ai, mkoro wangu akakuja akaniulizaje, na hizi pesa umetoa wapi? Nikamwambia kuna kazi niliandikangwa na maana huko unanionanga. Sasa mimi time yangu mimi nilikuwa nashindanga coach ama bangu.
Place ingine unajua saa machokora wenye hulala nje kwa street au kwa vibanda.
Ehe.
Yaani kuna base pia walikuwa wanashinda. Yaani ni base walikuwa wanakaa. Kazi yao ni msii, dawa, bangi, yaani kila kitu. Ai, si ndio nikakujanga bobo akanivurutishanga rada. Pia mimi nikaanza kutumia hizo vitu. Hiyo time niwe panga kwetu nilikuwa na 16 years. Mkoro wangu akakujanga akashikangwa na pressure akakufa. Nikabaki sana na baba yangu. Sasa baba yangu naye unajua hukujanga na wasa mama mwingine. Huyo mama pia anaanza kunitesa. Kaanza kunitesa ndio nikatokanga nikaanza kwenda kutumia mihadarati. Hadi sasa naona mabesi wa kwangu watu wazuri. Walifanyanga hadi nianze kutumia dawa, bangi, nikaanza hadi kusumbua mamangu nilikuwa class 8. Nikafikanga form 2 nikaacha shule. Yaani design hadi mabesi zangu walikuwa wanakujianga shule. Kutoka shule ama nifike asubuhi nijifanye naenda mboka, naenda nashinda nao. Ama naambia mkoro wangu leo siendi shule, nani mwalimu wetu hayuko na ni mgonjwa, na sisi tuende hiyo shughuli ya pesa. Sio kuna masadu tulikuwa tupata na mtu wangu tumeingia naye mboka, mimi ndo niko katikati na wasafishia. Huyo mjamaa ndo ilikujanga ikafika mahali tukajulikananga, ndo nikashikwa nikapelekangwa Lang'ata.
Mkijulikana ilikuwaje? Tupee rada, ilikuwaje? Ulijulikana, ulikuwa umefanya nini?
Unajua sasa maruma zilikuwa zina trend. Hadi hao madem kwa wanakuja kunini hapa baba wenyewe. Juu baba unajua nilikuwa date baba ako na 49 years.
Na wewe sasa uko na
Na mimi sasa niko na 16. So unajua hiyo time nilikuwa na kimwili. Sasa huyo mjango alikuwa anakaa mimi ndo size yake. Sasa ndio kujanga inafika mahali tukua kwa basa best yangu huyo bobo au onekananga keki sasa mtu wake pia dawa. Ndio tu kuja tunashikwa. Tunagongwa tunapelekwa stage tunagongwa. Sasa ndio ilikujanga ikafika mahali tena mtu wangu sasa ndo akatokanga exile akakuja. Ndio alitokanga exile akaendanga kudunga M-Pesa ingine iko Thika Road. Akatokanga na kidhati. So time alitokanga na kidhati kakujanga ikafika tena mahali akapigwa mob. Hiyo time najua tulikuwa tumeachana juu alienda exile akaniacha huku nje nikihangaika na alikuwa ameniachana mimba miezi 2.
ukihangaika.
Huku jenga inafika mahali naona sasa niko na mimba. Maboy bado unajua bado wengine ni ngumu wakatia, wanaogopa bado ule mjamaa. Wanajua mimi ni mtu wake.
Kwani alikuwa jamaa aina gani? Alikuwa mtu aina gani? Tueleze, alikuwa mtu character yake ilikuwaje?
Huyo boy alikuwa amezanga dawa. Ama anikute tu nimesimama hivi na boy ni vita. Kile tu ilikuwa inamlemeanga ni dawa na pombe. Atatumia hizo vitu za kumchocha aende aibe afanye nini. Akishaenda kuiba unajua atakuja niambie na kuna mradi mwingine nimeangukia nimepata do fulani na fulani. Hiyo time niko na mimba. Sasa ndo mimba yangu ingia mwezi 2 wiki 2. Ndio akakujanga akakufa. Sio time alikufanga ndio nikaanza tena kuhangaika.
Akikufa tueleze, ilikuwaje alikufa? Alikuwa ameenda kufanya nini?
Walikuwa wameenda kudunga M-Pesa Thika Road. So time unajua the boy amekuja amekujua na boy mwingine ako na pikipiki sasa beshte yake. Au kuja nawaambia rada, watu wako udu, watu wana pesa. Sifanyaje twende hivi. Ai, si mimi niko kwa nyumba unajua hadi niwaambia mtu wangu aje. Kwanza mimi sasa niko na mimba, mimba yuko angulu. Either unaweza enda ukufe ama unaweza enda ushikwe. Sio tumekaa kwa nyumba, naona watu wamekuja, ma DCI bado walikuwa wamekaa kuchunguza. Juu boy unajua alikuwa anatafuta na makara wote. Huku jenga inafika mahali, huo the boy sasa ndo anatolewa kwa nyumba anaenda na madwa. Hiyo time nilikuwa na mimba.
Anatolewa mbele yako ukiona,
Nilikuwa kwa nyumba mimi nikapiga hadi mabari.
na uko na ball ya miezi 2.
Na niko na ball ya miezi 2.
Anaenda kuwa okay, walimchukua akampeleka wapi?
Sijui hadi walienda wakampeleka, sijui walienda wakamuulia wapi. Juu si tu kuja tuwasikia story. Tumekaa like 6 months hatumuoni. Huku janga inafika mahali tuenda stage, tunaripoti, tunaambiwa the boy ako city mortuary. Huyu boy alishakufa. Sasa hapo ndo nilishikangwa na stress hadi mimba yangu inatoka.
Wakati huo mimba ikitoka ulikuwa umefikisha miezi 6 sasa.
Sasa unajua hizo stress nilishindwa. Sasa baba mtoto wangu sasa amekufa, sina mtu wa kunilelea. Mamangu ndo amekufa na babangu pia ni mtu anakuanga mlevi. Yeye ni mtu pia asaidiangi mtu, kazi yake ni pombe. Hiyo kujenga inafika mahali, hiyo time sasa nimeshikwa na pressure, nilikuwa hadi na pressure. Ndio ikafika mahali mimba yangu ikatoka. Nikaona jiladi vile imetoka hivyo jiladi, sasa ningekuwa na mtoto, ningekuwa nahangaika na wazazi wangu pia wayuko. Na sio baba mtoto wangu amekufa. Ndio kuja sasa ndio tunaanza kulala nje na mabeshte zangu, tunaanza kutumia mihadarati. Yaani tunaenda kwa bar tunaanza kuwa soldo, ikafika mahali hadi mimi na best yangu tukaripi wangu. Huko tu coach, saa 8 usiku tumepatana na maboi usiku.
Sasa hiyo time ya usiku tulikuwa tumetoka kwa klabu ingine fulani, tuenda kuangalia sawa wazai au baba sasa. Ai, tukaenda tukaambiwa na waiter hajakam. Sasa mimi na beshte yangu tuka kwa bar tunamgoja hadi saa 8 ya usiku. Yufikanga saa 8 ya usiku sasa ndo tunaenda home tukapata na maboi watano na tuko mademu wawili. Wao kuja wanatusearch wanakosa tenje. Wakaliaje, hakuna venye mnaweza kosa hadi simu na mwende hivyo bure. Si ndio maboy wakakujanga wakatupeleka kwa coach hiyo bridge huko hapo huko chini mtingi iko kwa giza. Wakaenda wakaturipianga huko.
Wote watano.
Wote watano. Wao kuja wanatufunga makamba, wanaturepa, wanatuacha hadi ni bahati hiyo siku kuna kadera pikipiki huvuka anakuja anatubeba na huyo beshte yangu anatupeleka hosi. So time nilipigianga mzee wangu akakuja akaanza kusema ati shida yangu ni shida nimezurura usiku, ati sijui nini. Unajua sasa ni mlevi na si ati anaweza kusaidia. Sasa hiyo kuja siku sasa ndo tunarepiwa, ndio sasa tukaanza kwenda kwa maklabu, tunaekea tu madawa, tukaenda nao kwa lodge na wanalala tunawaibia. Ndio tukakujanga tukashikwa tukapelekangwa sasa Lang'ata.
Lang'ata, unashikwa kesi ambayo ilikushika ikakupeleka Lang'ata. Walikupata na kesi red handed ama ilikuwaje?
Tupatikana kwa nyumba tukipika. Sio time nakumbuka tulikuwa tunapikanga sapa usiku. Ai, tunashindwa kwani ama karao shida yao ni gani wamekuja huku ima sana wakujangi. So kuja ndo wanatoa mtu wangu kwa nyumba wanaenda wanamuua. Sasa inabaki mimi ndo niko kwa nyumba nimegongwaje mabari. Piga nduru. Sio time ndio majirani hukuja wanalia huyu msichana ako na mimba msimpige. Ai, mimi najua nilidhani wamekuja wameshika mtu wangu wamemwambia wampeleke stenje. Wao waenda wanamuulia, sijui ni Kayole. Ndio nikakujanga nikasikia diriba. Ati mtu wangu ameuliwa. Ndio nikashikangwa sana stress, mimba yangu ikatoka.
So unajikutaje uko umeenda Lang'ata?
Nishikwa na stealing. Sasa ilibaki hivi amekufa, sasa mimi ndio ilibaki nimetafutwa. Sasa unajua kuna mama mwingine fulani huko area yetu. Huyo mama alikuwa mrazi. Sasa time nimekuja nguo za kuvaa ananipeana. Mimi nakufika tu hivi kwa mlango niko na masanse nyuma yangu akanishika. Ndio nikapeleka kwa Kinyago. Nipeleka kwa Kinyago naenda na kesi na nilikuwa na kesi ya stealing na kuwekea tu dawa. Nikakujanga nikashikwa nikapelekwa kotini. Nikaanza kukesi nao nikakaa remand miezi 6 nikafungwa miezi 4. Ndio sio time najua nilikuwa na probation jiladi sikuwa na mtu wa kunitoa, jiladi sikuwa na uwezo. Niendanga sana ongea na provo, unamwambia mimi hata sasa hivi unaniona hivi. Sina mtu wa kunitoa. Hadi hivi unaniona hivi hadi sina mtu wa kunitumia do. Jili naona huko bado ni mateso, lazima ukuwa na pesa, lazima ukae vizuri. Kama huna unaweza baki ukihangaika. Kwanza nakumbuka siku niliingianga siku ya kwanza remand. Mimi huendanga na sabuni, suruali, mafuta. Hadi sikumaliza nguo siku nikanyang'anywa. So fikanga mahali napelekwa sasa kwa block ingine. Ai, si nikapatana na madem sasa huko. Dem mwingine sasa alikuwa amenikufia, analia tu mimi ni mrembo. Na sio masaa usiku ukiamka uende choo apata tu amekaa hapo kando yangu. Ai, namuuliza kwani rada? Ati yeye umenibamba. Ai, si mimi ndio naambia madam. Madam ananitoa block anipeleka block ingine.
Alo, kwani walikuwa wanataka kugeuza?
Walikuwa walia tu mimi ni mrembo. Ati yani nimewabamba sijui nini. Ndio nikakujanga nikamwambia madam, huyo madam akanitoa block sasa akanipelekanga kwa block yangu peke yangu. Juu design mademu kwa alikuwa ananinyemelea. Yaani unapata dem kwa dem ati ni chali na boyfriend wake.
Kwani hizi vitu zilikuwa zinaendelea huko?
Unajua huko madem kukula bado unajua kulipa. Unajua hadi unaweza enda huko upate dem na ako na pesa na wewe huna hadi mtu wa kupigia. Yaani unajua huyo dem mnaweza kuwa naye friendship, mnaweza kuwa hadi marafiki jili yako na pesa na kuna mtu akuja kumuona. So unajua huko kama una wazazi ama una pesa huwezi kaa. Jili hadi ugali mnaletewa kwanza remand. Remand kwanza ni mateso sana. Remand ulikuwa unaletewa ugali jaiva, na sukuma miti moja hivi na maji moto. Masaa ya jioni mnakula saa ngapi? Saa 5 hiyo ndio lunch, mnakula saa 9 sapa. Na mnaletewa ugali hadi zingine ni mabakisho. Yaani zingine unaweza letewa hadi ugali ya juzi. Ndio nikujanga sana kwa miezi 6 natoka napelekwa sasa kwa wafungwa. Niendanga sana fungwa. Juu maisha, unajua maisha ya remand na kwa wafungwa ziko difference. Juu mtu ako remand unajua akienda kukesi, yeye anaweza enda akiendanga, wenye wamefungwa. Unajua kwa mtu ako afadhali lakini kwa kazi inakuanga ndio mingi. Kazi yenye kuko na design mnagongwa. Yaani mnaambiwa hadi mchune manyasi hivi na vidole. Mnapewa hadi panga si sharp, mnaambiwa mhakikishe pamekaa. Hakuna hadi manyasi moja.
Ndio kujanga na huko miezi 6 nasomea course natoka.
Ukiwa kwa hiyo miezi 6, course gani ulifanya?
Ya kushuka. Mimi nimesomea beauty na ya kushuka. Sasa ndo nikakujanga nikaambiaje probation wangu, mimi hata sasa unaniona hivi, sina mtu wa kupigia, sina mtu wa kunitoa. Sasa hiyo siku ndo nikawapelekwa kotini, nikaenda nikaambianga judge, mimi hata sasa hivi mnaniona hivi, hadi hakuna mtu anakuja kuniona, jilisema mamangu alikufa, babangu pia ni mtu mlevi. Ila hata babangu unaweza mpigia mwambie kutumia hadi 100. Akwambie wewe mwenye alikuoa ndio muitishe, na sio bwanangu alikuwa amededi. Ndio sasa tu kaa ndo napata sana boy mwingine. Sasa walikuwa pedi, au kwa mzee alikuwa pedi.
Sasa wakati ulitoka ndani, so probation officer alikuwezesha kutoka ndani.
Ndo alinisaidia nikatoka, nikaanza kesi ya saa nje.
Kaanza kesi ya nje.
Nikaanza kesi ya nje.
Kidogo kabla ukuja kupatana na huyu boy, tueleze kati ya remand na jela, elezea mtu tofauti ni nini?
Unajua remand kuna mateso. Jili unajua mtu ako remand, yeye anaweza enda kesi, yeye aenda akienda. Unajua kwa wafungwa wanakula vizuri, lakini huko kile inakuanga ni kazi. Ama upatikane mkipigana na mtu. Remand unajua watu ushinda wamelala. Yaani kazi yenu kuletwa tu chakula, kugongwa mnaweza gongwa. No, kwa wafungwa si rahisi upate ati madam akikugonga. Jili unaona wewe umefungwa unaweza enda umshtaki ashikwe. Ama mwenye ako remand bado. Huko mlikuwa na kile kibakuli kikubwa kwa wafungwa sasa. Huko unajua mnakula vizuri. Ugali mnaletewa ugali fresh yenye imeiva mzuri, mboga, kwa hiyo sasa mboga moja imekuwa hadi mafuta. Yaani uji ni kile kimororo. Hiyo mororo ya kula si inatoshananga hivi ni kubwa. Sasa hiyo siku ndio tulifikanga. Kafikanga saa mahali vile sio mimba yangu ilitokanga. Nikaanzanga sasa kuhangaika. Ai, sasa ndio nirudingi kwetu naenda naongea na mkuru wangu nampeleka na rada. Sasa unajua hiyo siku babangu alikuwa ameoa wa kambo, sasa nilikuwa na mama mwingine. So time nimetoka Lang'ata nimeenda huko unifukuza. Wanaambia kama ndio nilitikianga maisha yangu ni hiyo, juu nilianza kuharibika nilikuwa na 17 years. Hadi shule yenyewe sikumaliza, nimalizanga form 3. Jilio boy. Boy wenyewe alikuwa ingia mboka kuambia kufanya nini akuambia. Ndio ni kujanga na treswa na madisi. Ndio sasa nikapata na ngano wa pedi. Wa pedi ndio kazi yake alikuwa uza mandoo. So unajua yeye ndo alikuwa mtu, yani place yenye tulikuwa huko court, yeye ndo alikuwa uza mandoo. Nikakujanga sasa tukapata nanga na yeye. Tukaanza sasa kusukana. Hiyo time unajua nilikuwa tu na mdate. Sasa mimi nilimpata yeye alikuwa wa vita. Hadi alama unaona hapa hii ni kisu ile ni buara.
Kwani ilikuwaje? Tueleze. Naona uko na alama kubwa sana kwa shingo.
Na ingine hapa bado nimeishona hapa juu. Ndio hiyo time najua ndio nigongwe. All the boy alinipatanga na boy mwingine. Akatugonga wote tuko wote wawili. Akaanza kutuambia ati kazi yenu kushinda mmezurura huku mkiuza makuma mkiwekea watu madawa, mkiwaibia pesa. Na mimi si ati hakuna kitu nakupatianga. Sasa mimi hiyo siku venye ilifikanga, nikaambiaje mtu wangu, jile yenyewe huku umejulikana unauza mandoo, fanya aje ama tu area. Akaamanga. So the boy ndo ilifikanga mahali, tukakanga naye like 3 months. Akaanza kunigonga. Hadi kisu hapa ni alikuwa niue ajili ya kumwambia simtaki. Hiyo siku zile ilikuwa imefika usiku, nimembondea, nimetoka nimeenda. Imefika usiku sina mahali pa kulala. Nikakumbuka niko na kachali kangu fulani, acha niende huko. Nifikanga huko unigonga hadi alikuwa anataka kuniua. Nikujanga napiga nduru, watanzania wanaenda
Alikupata kwa huyo chali mwingine? Wewe ni nia yako beste.
sa beste. Sasa ulipata beste adhani niko beste yangu ananikatia.
Beste mwanaume.
Juu ya kuongea tu na yeye.
Ai, na umeenda kulala huko.
Nilala sasa kwa mtu wangu sasa nilipata na huyo boy, tulikuwa reggae, tukicheza reggae.
Okay.
Ndio akanigonga akiniambia namchezea. Hii ni kisu hadi ilinigwaranga, alikuwa anataka kuniua. Na iko hapa bado ni mengo. Nikujanga naulizaje huyo boy. Jilise unanigonga hivi. Wewe kwa jamii maisha nimepitia. Kasa hiyo wazazi wangu wamekufa jilipia mwenyewe nisaidiange na tulikuwa na kazi ya kuuza mandoo ndio inafikanga mahali hadi mtu anaweza kuwa stripper ndio utafute do zako. Yaani boy pesa mingi hadi pesa yako anakupea. Kan chakula yeye mwenyewe anaenda na bei anakuja anakuwekea hapo. Ukitaka kitu anakuendea. Ndio kujanga pia yeye tukakosananga na yeye. Yote bisa alinigonga hapa nikapeleka nguo Mama Lucy nikalazwa. Ndio akakujanga akashikwa. Mbona alinigonga? So the boy akaanza kujitetea, nikaona tu wenyewe kuliko huo boy hangaike. Jiladi mimi nimeenda jela, nimejua maisha yuko huko. Nikaenda sasa nikaongea na nani mama yake akaenda akamtoa. Sasa time alimtoa sasa ndio alikujanga sasa, unajua alirudingi nyuma. Manguo zake sasa akaenda chini akakosanga kuuza.
Akaanza pia kuingia masaa mboka. Yeye kazi yake ilikuwa kusnatch masimu, food fun, hapo haina hadi na kitu. Boy ataenda aibe, akuja kwa nyumba na mchele kilo, yaani afanye shopping, lakini pesa hivi hawezi kupea. Mimi hadi sasa kile ningetaka tu kuambia madem, usidate mtu dingo, juu utahangaika. Kama mimi nilikuwa naendanga tukosana na mtu wangu ananigonga na lazwa DOC. Nafika mahali hadi mnakosana na mtu wako unakosa mahali pa kulala, yaani ile design hadi unashtuka. Mimi hiyo ndio naweza waambia. Na bado kitu kingine, Lang'ata, usifanye kitu unajua itakupeleka huko. Mimi nimepitia, najua maisha iko huko. Kwanza remand. Kasa hivi yenyewe hadi naonanga wanaume hivi. Yeye nalianga sitaki wanaume, heri tu nikae na mabeste zangu. Juu bado unajua kuna mabeste wengine wazuri, kuna wengine wa kukupoteza.
Kuna mahali ambapo unatuelezea kwamba mpaka umewarn magirls kwamba wasidate machali madingo. Labda tu tukirudi kwa hiyo situation ya pale kwa nyumba, utueleze ni maisha aina gani mlikuwa mnakaa kwa ile nyumba. Tueleze kama asubuhi, mchana, jioni mlikuwa mnakaaje? Asubuhi utaamka, kama ni chai upike, lunch hivyo. Juu sasa hakuwa anataka utoke, ulikuwa mnakaa maisha gani pale?
Yaani the boy kazi yake ilikuwa kushinda kunigonga, kunitusi. Chakula yenyewe hadi alikuwa kubayanga tu once once. Anakwambia jilipie wewe si mtoto, ndio jitafutie. Yaani boy unaweza mwambia hadi kuna kitu umeona fulani na ni 500 na ako na 10K kwa mfuko, na hawezi kupatia hadi hivi shilingi. Ndio nikaanga chini nakumbuka hata ile wazazi wangu wangekuwa juu the boy hadi bob hivi. Nywele hadi ndio ilikujanga ikafanya hadi nikanyolewa. Mwanaume hadi pesa ya nywele hakupatii. Yaani kazi yake ni kushinda akikwambia ati si unajua kujitafutia pesa na wewe ni mtu mkubwa. Hapa kazi nimekuleta hapa tusaidiane, sijakuleta hapa nikupange pesa. Nimekuleta tusaidiane. Na nikaulizaje the boy sasa. Zile mimi nilikuwa Lang'ata vitu zangu zilichukuliwa sana mother in law. So mama huyo bwanangu mwenye alikufa. Sasa hivi unaniambia hivyo, mimi sasa nitaenda wapi na wewe mwenyewe? Ndio mlikuja mkanikujia hadi Lang'ata kwa gate mkinileta home. Nikakujanga nikaambia Joe the boy, jili bado mandoo mimi ninajua nilikuwa na ndugu yangu alikuwa pedi. Hadi huyo chali yangu alikufa moishi kwa na mandoo, mjulu unaweza shikwa na ndoo mkaa 30. Hiyo unaweza itishwa hadi kimia ama ukabe. Nikakujanga huyo the boy alishikanga akatoka akachanga kuuza sasa mandoo akakwanga sasa dingo. So ndio mtu alienda kudunga M-Pesa Thika Road, ndio akakujanga akashikwa akakaba.
Turudishe kwa ule chali wako wa kwanza, ule mwenye alikufa. Kuna mahali ambapo ulikuwa unatuambia wewe ndio ulikuwa unabebea, wewe ndio ulikuwa unambebea tuseme gun.
Gun na Kenfa.
Kelfa ni kisu, ile kisu ndefu. Tueleze, mkitoka utaibeba aje, utatembea aje, utabehave aje ukiwa pale kwa njia?
So unajua hiyo kitu kisu unajua utaiweka hapa. Hiyo bunduki uiweke hapa. Sasa unajua wewe uko katikati niko unawasafishia, yaani mtu anaona nikaa ni customer wamebebwa, lakini hao hawajui sisi tuko shughuli zetu. Sasa mtu wangu najua yeye ndo alikuwa nyuma, yeye ambeba saa waya na ile ya nini ya kufungua kifuli, mimi nimejipin, yeye amejipin plus kadere. Sasa kadere kazi yake ilikuwa kutugojea. Sasa mimi nawasafishia, wanakaa kama mbeba macustomer. Sasa tukipata tu na mblena tunamuibia. Tukipata na mlevi tunamuibia. Hii design yenyewe tumeiba hizo pesa hazijatusaidia hadi kidogo.
Kuna siku maybe ushai kuwa umebeba hizi vitu manzee karibu kikumanie wakupate nazo.
Kagundo Road.
Aha, tupeleke Kagundo Road, ilikuwaje?
Tulivukanga hapo Kagundo Road. Hiyo time tulikuwa tu mimi, Kadere na mtu wangu. Masanso alikuwa amesimama hapo matraffic. Hiyo masaa tumetoka kuiba tenje tu mali wako hapo mbele. Si wao uambiwa. Sasa tumevuka na senke urushanga kiboko inapiga mtu wangu hapa kichwa. Senke nikaanza kwenda hivi. Sasa unajua hapo ni wewe na Mungu wako mbio. Hadi ni bahati ni upata na Kadere wa senke. Niwe na kama nimekalia pikipiki yake. Hao watu wangu nao wakakimbia Murifa kacha pikipiki rani kachomwa.
Eh? Sasa hiyo wewe mwenyewe ulikuwa wapi?
Kagundo Road. Mimi hiyo masaa tuliona masanso amerusha mti kapiga mtu wangu hapa ya kichwa. Mtu wangu si akadunda. Au ona ni masanso wa mkaka ameenda Murifu. Mimi nikaona bado kuna kadere mwingine pale. Mimi nakaa nimemwambia hebu nipeleke hivi. Mbio kaa nimekaa. Juu yenyewe kasi hivyo, mimi sasa ningekuwa nimededi. Ningekuwa nimekufa.
Na wakati wewe ndio ulikuwa umebeba gun na Kelfa?
Na masimu hapa juu sasa tumeiba simu 6. Mimi sasa ndo nawabebea kila kitu kuwasafishia. Juu hadi karao akikuja hata na huyu ni customer wamebebwa.
Eh? Huyu ni customer amebebwa.
Lakini wajui shughuli yetu tunafanya nini. Na sio siku hadi ndo nikikimbianga nikalio senke tenje ya kwanza huyu dunda. Na kwa sababu Hiyo basi unashika senge ndio utoke uende Morifi. Simu moja hiyo dunda. Niko na jili sasa nimebaki na tano, acha kwanza niokole maisha yangu na nikimbia na kadia senge. Ndio nawepeshwa sasa, ndo nalitoa dando. Mtu wangu na inabaki pia wameenda njia yao kulala kwa roho ndani. Jili ya masanse. Ai, nikaanza kushtuka, nikaanza kujiuliza, ai, na mtu wangu jili tumetua rako wapi? Nimempigia simu ni mteja. Ni mteja. Yufika usiku tutapatana na mtu wangu ilikuwa saa 8. Yaani boy amejaa sewage kuanzia juu mpaka chini, design amekaa kwa hiyo sewage 3 hours bila kutoka. Kadere na yeye sijui alipa njia gani. Yubaki msee hiyo senke inachomwa.
Senke ilikuwa ya nani sasa?
Kadere. Sasa ilikuwa Kadere alikuwa ametubeba, kwa tumemlipa tuingie hivyo mboka. Sio unajua tulikuwa unajua ukimwekea lori ya punch umeweza enda hadi Murang'a. Mwende muibe huko mkuje nao dando.
Kuna wakati mshaienda far distance kabisa kuiba apart from around Nairobi?
Tulifikanga tu kwa Kangundo Road na Thika.
Kangundo Road na Thika, Thika town. Na sasa mko wangapi kwa pikipiki? Watatu.
Watatu. So mimi ndo niko katikati, mtu wangu nyuma na Kadere mbele. So jua mimi najua ndo nakwambia ndo niko katikati hadi tupata na masanse wanajua huyu ni customer amebebwa hadi washughuliki. Unajua mtu wangu gongongwa mti hapa nakosa hadi jicontrol ndio udunda anaingia kwa sewage na ka 3 hours. Sasa niko tunajua mtu wangu ameuliwa. Mimi nanga naambia mama yake. Ai, naambia mkoro wake rada mama. Na huyo mtu wangu amekuja huku so bro amekaa hajakaa. Sasa unajua nilikuwa na tense, na tense, na tense. Naanza kuambia mkoro wao sasa the boy. Unajua mtoto wako amekufa. Kumbe boy alilala kwa sewage. Mamake akaanza kutoka na pressure, akaanza kusema ati mimi ndo nimefanya mtoto wake aende aibe, ati mimi ndo namtumanga aende aiba nilete pesa. Ila hadi pesa yenyewe alikuwa anaendanga anaiba pesa mingi angeniletea ni so 7 so 8. Hiyo ndio pesa mingi. Yaani anaweza dunga hadi kiteni akupatie dhao. Na sio mmeingia naye mboka. Anakwambia hizi pesa zitatusaidia masaa mengine. Jili hadi hizo pesa akipata zilikuwa zinamsaidia. Jili mtu mwizi unaona sasa mtu anaendanga kudunga mbali mbali. Hadi nilimwambia hizo kuiba ni ujinga. Unaiba pesa ikusaidii. Pesa mingi unashikia ni ki 70. No, hadi kuna wezi wengine wanaibanga na mpango, si ati wanaibanga na kiburi. Kwa hiyo kujanga inafika mahali tukacholeanga hizo vako ndo nikakujanga nikashikwa, mtu wangu akakufa. Nikapeleka Lang'ata.
So, haya. Turudi hapa mwisho sasa, huyu jamaa wa mabangi na kupiga, wakati uliachana na yeye, angali hai ama alipasi?
Alishikwa.
Amekaba?
Eh. Yeye alishikwa.
Ngori yenye ilimshika ilikuwa gani?
Alishikwa na snatching, kusnatch masimu, akuwa fufa na mabesti zake. Yaani wanatembea kwa gang. Upata na mtu uko na simu anakuweka kona moja wanakuibia. Kuna time hadi ilikuwa inafika saa 9, yaani tulikuwa tunaendanga twalala saa 1, inafika saa 9 usiku tunatokea saa mboka. Kila mtu amevaa trouser ya black, viatu na jaketi ya black na mamasi. Tunaenda tunaanza kuibia watu.
Usiku wa manane mmetoka, mnaenda kufanya kazi.
Ama tuna time saa 10 wale wenye wanaamkanga asubuhi kwenda kazi. Unajua sasa mtu ameamuka ako na mausingizi zake, wewe ukimwibia atashinda amekufuata. Aisee unaenda unamwibia tenje na unaingia ingia. Anafika stage anang'ora hadi yeye mwenyewe. Tukakujanga hadi hapo karibu na kwetu, kujanga inafika mahali naanza kutafuta pia mi kwetu.
Unatafutwa na nani?
Na masanse na watu. Ati mimi ndo nabebea mtu wangu kisu nashinda nimetolea watu order. Ati yani nashinda nimempanga. Yaani hadi the boy akipata, no jua mtu wangu tuko tuna date mademu wawili. Mimi sana demu mwingine, anaitwa Njeri.
Eh?
Tulikuwa mademu wawili.
Mna date mtu mmoja?
Eh.
Wewe ulikuwa unajua anamdate?
Sikuwa najua, ndio nikujanga nikajua baadaye after 3 days. Nikajua tunashianga mtu, jili mtu wangu pesa anaweza enda kupata hadi ngiri 5. Anaweza kuletea punch, lakini ule mwingine anapelekwa jungu mbili, leo mbili, mimi napewa 500 ama 700.
Ulijuaje anamdate?
Niliona akimpigia simu, akimtumia matext, akimuuliza mali yako, akuja wapatane, kuna pesa nadai. So haja kupiga one phone call wana explain na mali watakutana. Ndio ni kujanga napata no dem, namuuliza yeye, wewe ndio unafanyanga hadi bwanangu siku hizi ananihangaisha ajili yako. Wewe the boy unajua anaweza shika 10K akupatie punch. Na ule mwingine apatiwe dhao mbili. Yaani design unaweza kana boy, yeye anakusoma tu kukutumia. Yeye atakuacha kwa nyumba ufue, uoshe vyombo. Usiku akuja na sofa ukule ugeuzwe. Na kutoka asubuhi atakupea hadi bob na mtalala na yeye. Na atakupea hadi bob, lakini chakula atakupea. Yaani unaweza pata hadi ule boy, huyo boy naye alikuwa anapendanga mapenzi naye alikuwa tu saa, lakini alikuwa tu date mademu wawili.
Wakati ulisikia kwamba anadate mademu wawili, wewe ulifeel aje?
So nilibidi tu kuliko maneno mingi na sikuwa na mahali pa kuenda. Ilibidi sasa niko operate ndio nikae tu hapo kabla nipate mahali pa kuenda. Ilibidi kwanza nakaa na yeye. Ndio nikakujanga nikapatanga sana kina ofisa best yangu OP na Wange, hao ndio uniokorea. Mimi niwaambia the boy niko na yeye anipeangi pesa. Yaani kazi yake ni kubeba chakula hata kupei nini. Mimi hata sioni nikanda kaa huko. Ndio ni utoka naenda nakaa sasa kwa kina OP. Nikaanga huko miezi kadhaa ndo natoka naenda sasa kutafuta place nyingine ndo nikatafutanga nyumba. So unajua hadi sasa hivi wanaona hivi nyumba yangu italipwa miezi 2. Ajili ya mastress nimetafuta kazi bado sipati. Hadi sehemu yetu anaweza kuwa kona kazi ama amesikia. Aniambie tu, jili mimi nimehangaika wiki mzima na nashukuru Mungu nilikuwa kotini juzi na kesi yangu iliisha.
Wow. Kesi iliisha?
Iliisha, hadi ndo nabambika, iliisha, hadi makaratasi zangu ziliraruliwa zote, hadi nashukuru Mungu. Jili hadi nikisimama kwa ile mbao huko kwa judge. Yaani design nilikuwa nashtuka, nilikuwa najua narudi Lang'ata kwa mateso. Nilikuwa najua narudi, nifikanga hapo hadi judge. Tumwambianga hiyo siku hadi tu na complain na sasa ametuka tumemuibia. Tuongeanga naye vizuri, tunaenda huko anasimama anapewa Bible anaambiwa venye ametusamehea. Akisema ametusamehea, faili yetu ikaikuwa X nikararua na ikatupwa. Jilio kitu ndio ilikuwa inanipea stress, napiga hesabu naenda kotini nirudi tena Lang'ata na huko kuna mashida. Yaani ni ubambika. Jili hadi jaji nilipata hapo. Yaani hakuwa mbaya, alikuwa anaachilia yani kila mtu, nikaa alikuwa ametumwa. Anaachilia tu, ukienda huko kwa kesi anakutema tu bure. Bure. Mimi nilifurahi. Jili naona hadi sasa singe kesi na mtu wangu alikufa, ndio maana. Na tulikuwa na kesi moja.
Pole sana mama. Inafanyika. So wewe ukiangalia haswa ghetto, nini ambacho inafanyanga inasukuma wasichana wadogo sana kuingia into crime ama kuweza kudate machali ambao ni madingo? Nini huwasukuma?
Unajua unaweza pata na ma gang, sama dem. Wasichana bado unajua kuna madem kwangu wazuri. Yaani dem unaweza pata naye akwambia twende hivi. Mnaweza enda naye sherehe, yaani kila siku ni pombe pombe pombe. Unajua bado ukienda sherehe utapatana na huo boy. Utapata sana boy uko na utajua ni mwizi. Sasa kukatie sasa wewe uingie box. Ai, sio utaanza kumdate wiki ya kwanza hata kuonyesha yeye ni mwizi. Wiki ya pili hata kuonyesha ya tatu. Hadi anaanza kuonyesha aje uingie mboka. Hadi nafika mahali anakugonga. Ajili ya mapenzi. Mimi kujanga nafika mahali ndio nikaanza kuchorea sana mabeste zangu wengine. Hadi sasa beste yangu mwingine wa coach wawili walikufa. Wawili tulikuwa tunatembeanga magengo watu watano.
Ilikuwaje wakakufa? Wow, tuelezee kifo ya hao ilikuwaje?
Mmoja alikuwa mgonjwa, huyo mwingine alikuwa na ukimwi. Ukimwi ndio ilimuua. Ai, mimi najua pia hao walikuwa wanafanya kazi ya stripper. Usimle hizo machuma kwa bar.
Ala, wewe kupeleka huko siku moja wana.
Ai, mimi nilikataanga juu najua walikuwa wanaingiza pesa, waliniambia hebu twende ujaribu ndio upate do. Nikamwambia mimi kazi hiyo siwezi fanya. Juu design unapiga hesabu unaenda tu na suruali kwa hiyo chuma, unaanza kudance nayo, vitu zingine hadi mimi siwezi fanya. Sasa mimi kazi yangu ilikuwa kuwekea tu madawa na kuwaibia, ama nikipata na mlevi tunawaibia.
Kuna beshte yako ambaye umesema ni Bobo, ulisema alikufa. Ni hawa ambao walikufa, kwa mmoja kwa hao alikufa ama kulikuwaje? Ama huyu alikufa kifo gani?
Huyu mwingine alidungwa sana dem mwingine kisu ya hapa ajili ya boy. Mmoja aliuliwa sasa ajili ya boy. Huyu mwingine alikufa ajili ya ukimwi. Huyu boy unajua venye mtu wake ndo alimpiga na akamuua. Na huyu mwingine alikufa ajili ya ukimwi juu alikuwa anafanya kazi ya stripper. Hakuwa anatumia protection, akakujanga akapata ukimwi. Ikamlemea akadedi na kwa amezanga dawa. Yaani alikuwa kunywa na mezi dawa, huyu kuja inamlemea anabaki amededi. Sasa si kwa magengi yetu tumebaki watatu. Hadi wa mademu kuja na wachorea na kuja na kaseri ya phase 3. Nilikuwa tunaweza kaa huko utumie MC, utumie bangi, umeze dawa. Yaani wale mabeste yani don't care. Yaani mtu anaweza kuambia, anaweza kupea pombe ukunywe, ukikataa na kutusi ama nakwambia uingie ingie uende. Hataki watu woga ama watu wakosa kufanya kazi. Yaani tulikuwa tunaenda sherehe unamwona na simu hizo chuma. Yaani design amevaa, unaona hadi wewe mwenyewe huwezi. Juu pia mimi yenyewe nimecheza reggae. Hao watu nilikuwa napatananga nao reggae wakidansi huko mbele. Design hadi mimi nilikwambia mabesti zangu kazi kama mimi siwezi. Mimi kazi hadi naweza fanya basi mimi hadi kama ni bangi kuuza mimi naweza fanya, lakini stripper siwezi fanya. Juu unajua hapo ukienda kila mtu akubebanga ujinga. Unaona tu ni malaya. Hadi unaweza ogopa hadi na watu, watu waseme hadi uko na ukimwi. Huku jenge nafika mahali na wa avoid ndio nakuja sana napata na mabesti zangu akina OP wananisaidia. Nikaanza kukaa kwa kina OP, ndio sasa nikaanza kutafuta do, nikawaondokea.
Hadi sasa madem tunaongeanga nao, lakini si rahisi upate nitembea nao. Juu yenyewe madem tangu nipatane nao ndo maisha yangu imeharibika. Niliambiwa before hadi wazazi wangu wakufe, mkoro wangu before dead alikuwa ameniongelesha na mimi anachana hiyo group, sisikii ni mauru tu. Yaani ile design ambaye nachana nao nambondea. Nambondea. Inafika mahali nikahepa, mamangu akanyoshanga hadi mkono. Akaniambia vile uliamua ukaacha shule, school fees yangu ndio uliharibu. Siwezi kupatia. Siwezi rudi naye tena. Hadi kazi ya miski ati naingianga na mtu wangu kazi. Yaani anaona nikirudi huko, anaona pia yeye nikaa atakuta huko ashikwe. Mamangu na yeye juu yote yenyewe mimi kile naweza sema. Mimi ndo nimepea mkoro wangu pressure, mimi ndo nilimpea pressure. Juu design kwa ananiongelesha sisikii. Yaani design hadi mkoro wangu alikuwa agonjeka pressure na lazwa hadi hosi jili yangu na hepa wanabaki wakilia wakinitafuta. Hadi kuna siku ambayo ni andika kwa hizi post ati nimepotea. Nimepotea. Na hiyo time najua nilikuwa nimeenda shuleni wendanga na kasa kwa boy wiki mbili. Ai, mamangu akashikana na pressure ikabidi ampeleke kwa Mama Lucy akalazwa ajili yangu. Sasa nirudi ndio mamangu ananiona anapona. Tena nikaenda tena round ya pili na akashikana na pressure akakuja akadedi. Nikasema wish ningesikia mamangu jiladi ya maboy wameniharibia maisha hadi wakafanya mzazi wangu adedi. Mimi hata kile nilisema heri hao madem singeshikana nao. Juu hadi sasa mamangu mwenyewe angekuwa uhai. Mimi ndo nilimpea pressure. Ananiambia niende shule sitaki. Ananiambia rudi hiyo mstaki. Yaani design hadi ni mimi. Yaani mimi ndo nilikuwa nampea pressure. Shule amejitolea amenilipia siendi. Yaani design ananiongelesha na muongelesha vibaya. Jili ya sio nimeona nimekuwa mkubwa, niko na 17 years, niko mkubwa, siambiwi. Siambiwi kitu na sitaki kupangwa. Nifika mahali mamangu anadedi, anaenda anazikwa. Nabaki sasa mimi ndo nimehangaika huko nje. Hadi mwenye aliniokoleanga sana sana ni Wange na Upi. Hukuja hiyo siku kutoka Lang'ata hukuja ananiambia jili sio mahali pa kulala, sio akanichukua akaenda akaniweka huko kwao nikaanza kulala huko. Ndio nikaanza kutafuta do nikakomboanga nyumba.
So saa hizi ma'am, unafanya nini?
Sasa natafuta kazi. Kazi yoyote yenye tu unaweza sikia bado unaweza niambia. Juu yenyewe nimetafuta kazi nimekosa. Sijui mbona watu hawaniandiki. Yaani nimetafuta kazi nimekosa. Babangu naye ni mtu mlevi, hawezi kusaidia.
Okay, umetulia like umeachana mambo mingi, umeamua kutulia.
Yaani nilienda Lang'ata hadi mihadarati situmiangi. Sasa hivi hakuna kitu natumia. Hivi tu niko ndo nakonga nimesimama. Hakuna kitu natumia ama miraa ama bangi. Hakuna kitu natumia, hakuna. Hadi pombe, hadi si rahisi unipate kwa bar nikienda reggae, si rahisi.
Wow. Na kupata chali mwenye anakupenda anakutaka.
No, sikuwa dingo. Ako tu ule mtu wenye unajua tu ni sure bet ameenda kazi amerudi. Yaani design una hadi wewe kocha kwa nyumba una feel tu ile mtu wangu akomboka na kuja saa 3. So unajua ukidate gaidi unashindwa. Unaweza kaa kwa nyumba uko na wasiwasi, unashindwa na atarudi ama atarudi. Mimi sasa hadi nikaongea tu mtu ametulia, mtu ako na kazi. Ai, si mimi natulia kwa ndoa, juu design nimehangaika na wanaume tena huku Dandora. Si rahisi upate boy mzuri. Si rahisi. Yaani unaweza pata boy siku ya kwanza kufanyia tu kila kitu unataka. Lakini hujui. Hujui kitu yenye amepanga kwa akili yake. Boy atakutumia na akuache. Kama mimi yenyewe najua kazi yangu ilikuwa kudate maboy, ananipea do ama napigia mtu namwambia alo, usinitumie fare nikuje. Unajua akinitumia fare sitaenda. Hizo pesa nakula. Nikakujanga sasa ikafika mahali nikakomboanga nyumba yangu, nikama wanaume magaidi sitaki. Sitaki.
Kupitia kwa hii yote ni lesson gani ambayo umelearn wewe mwenyewe kupitia kwa maisha ambayo umepitia ndani?
Bad company na kuingia mboka na mabo. Unajua unaweza pata na boy akwambie mwende hivi. Vile yenyewe pia design alikuwa anakutambuanga. Uko na mtu wako mlikuwa mmeingianga naye mboka. Unapata hadi bwana akwambia tuingie hivi road ataweka mafuta. Akwambia utaweka mafuta unajua utawasafishia, wewe unaenda ukiwasafishia juu huko katikati. Ndio kujenga nafika mahali nikasema hadi maneno hadi mahali ndakuwa naonanga vita sitaki. Tunajua hadi huko Lang'ata, yaani watu wenyewe unaweza pata hadi watu wawili wanapendana wanapigana. Wewe ndio uingililie. Yaani wewe boy afanye tu dem kitu mbaya, ibaki wewe ndio ulikuwa hapo shahidi ushikwe. Ubaki sasa ndio una kesi. Mimi sasa ndio kazi hadi sasa nimetoka kutafuta kazi ndio nimerudi.
Kwa kweli story yako kidogo kidogo pia ni nzito. So mi nataka my viewers wako bless at least uweze kulipa nyumba yako, si ndio? At least mtu akuje ajitolee akusaidie kulipa hiyo nyumba, si ndio? Uko na namba ya simu?
Niko nayo.
Tupe nambari yako ya simu.
0721 70 3401.
Rudia tena.
0721 70 3401.
Majina kamili?
Josephine Muthoni.
Italeta Josephine Muthoni. Alright. So mama, kupitia kwa story yako niko sure kwamba kuna mtu ambaye amesaidika. Kuna mademu ambao wanapitia ka struggle sana kwa kuweza kuacha madawa ya kulevya na maybe kuacha kudate watu wabaya ama kuacha kuingia into crime. Ni nini ambacho unaweza taka kuambia hawa wenye wana struggle na hizi vitu?
Mimi nataka kuambia kaa kuna mtu hadi madem naweza penda ku advise kwanza sana. Date boy unajua ni dingo. Tafuta mtu yani yule mtu amesettle. Juu utahangaika mama, kama mimi sasa naona vile nakaa, maisha imenikula. Yaani sasa uko na picha yangu na sasa hivi hadi nimekonda. Yaani uko na picha yangu na ya kitambo na sasa. Yaani hadi huwezi sema ni mimi, huwezi sema. Huwezi sema. Bado crime si poa. Si poa, crime si poa. Jile ibadilishi kitu. Kaa sasa hii tulikuwa tunaendanga kuiba. Sasa hivi tunafaa hizo pesa tulikuwa tunaiba tunafaa kuwa na ploti yetu kwanza by the way, jili uwizi unaenda unadunga zile pesa. Yaani unajua yenye itakusaidia. Na haijai nisaidia pesa uwizi, haijai saidia hadi kidogo. Yaani kupata tu hiyo pesa ni pombe rege, pombe rege, nguo. Mkunywe, mshikishe jaba, mkifika asubuhi mshakula pesa zote hadi una ya chai. Ya kukunywa chai na baki sasa tena ameenda tena mboka kutafuta do ingine ya chai. Yaani hizo doa hazisaidiangi. Jili unajua mtu anaonanga jili hiyo si jasho yako, haiwezi kuuma. Na wewe mwenye umeibia unajua unamwacha na ile uchungu. Wewe hiyo pesa utapata utaenda rege. Utashikisha jaba, utakunywa, utabai nguo. Hiyo pesa imesaidia nini? Hapa hakuna kitu imesaidia. Ndio nikujanga nikaona bado ati shughuli hadi sasa ndio nikapata kitu ya mtu nampatia. Naona hadi saa hii udingo si rahisi. Kwanza sasa watu wanauliwa. Hadi madem, kwa kuna best yangu juzi ako ICU. Walikuwa wameiba pikipiki, alibrush, aligongwa. Sasa yako alimaututi. That design. Pia mimi yenyewe sasa hadi singekuwa uhai. Pia mimi sasa ningekuwa nimededi. Nikujenga kwa mali nilienda Lang'ata nika learn lesson. Niko na hadi vitu zingine sitakuwa natumia na sitakuwa nafanya. Hadi nikujanga naenda na nitoka kwanza kama nimeenda church nawaambia mimi design niko nimeokoka. Sitaki kutumia kitu yoyote. Yaani tu Mungu anikumbuke, yaani design mateso napitia. Ndio tuko hizo shida. Juu wenyewe sasa mamangu angekuwa uhai. Sisi singekuwa nahangaika hivi nateseka. Juu obvious mamangu hadi kali tusinge kana matoke kwake. Obvious ningeenda angenifukuza. Juu damu ni mzito kuliko maji, angenifukuza. Sasa babangu naye ukimkutanga ni mlevi punda, yaani mtu akunyonga chang'aa. Yaani mtu analewa na shinda ameanguka huku, kazi kushinda ameokotwa. Yaani mtu pia hawezi kusaidia. Kama mimi saa hii hadi ushago kwetu sijui. Ushago. Mimi najuanga tu kwa babangu na yeye ndio tuko naye Dandora. Na mtu mwingine tu ako huku.
Pole mama. It's okay. So future plan yako ni nini ambacho unafikiria na future yako?
Nikapata kazi ndio naweza settle ama nipate mtu ametulia. Huo tu ndo naweza, ama nipate kazi. Bado kazi najua inaweza fanya bado mtu atulie. Hadi kazi sana sana. Nikapata naweza tulia.
Na uko tayari kufanya kazi na utulia kabisa mama?
Niko tayari. Niko tayari juu hadi design nimetafuta kazi nimekosa.
Pole. Umesema nambari ya simu ni?
0721 70 34 01.
Majina yenye itatuleta na hiyo namba?
Josephine Muthoni.
Josephine Muthoni. To my guys, I want to support our girl, the pretty girl we having. Nambari yake ya simu nimeweza kuiweka pale kwa kona. Kama uko na uwezo na you have anything, unaweza taka kumtumia 10 bob, 20 bob, this is the correct moment. Let's pay, help her pay her house, at least aendelee na maisha. Na kama uko na kibarua pale nje, unaweza mpigia simu. Mama, uko na ID?
ID bado sijachukua.
Yeah, fanya bidii uchukue ID ndio watu waweze kukupea kazi. Sawa sawa.
Sawa.
And na pole sana kwa ambayo imekuhapenia all through. Sawa sawa. My viewers, imekuwa so amazing sana kuweza kuisikiliza story yake. Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu una share show kama hii yake ili iweze kufikia watu wengi, wasichana wengi waweze kujifunza kitu kupitia kwa hii hadithi yake. Manake at the end of the story amekuja na aka-advise madem kwamba manze, crime haiwezi, pesa yote yenye alikuwa anapata pale kwa crime hakuna mahali ilimpeleka, afya yake ilidhoofika, kuingia gerezani, maisha yake kurudi nyuma, vitu vingi vilifanyika sana, of which mpaka saizi ana feel kwamba ana regret alipoteza sana. So ukishare hii story itawafikia watu wengi, na pia tunaweza msupport kama uko na 10 bob, uko na 20 bob, manze tumsupport tu aweze kulipa keja yake. Itakuwa so amazing sana tukiona kwamba tumetransform life yake. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.